Sisi kama watu wa broad-based government, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto, na sana sana Nyanza, yule mtu atafanya William Ruto apate kura mingi, our super PS Raymond Omollo. Raymond Omollo amefanya vitu mingi, amesaidia watu wengi, amesaidia wajane, amewajengea manyumba, amepeleka watu kazi, amefanya mambo mengi eh? Na watu wetu hata huku kwetu kuna shida ya maji. Juzi tu amechimba maji mzuri sana, watu wanakunywa, na amefanya mengi. Mimi kama Daniel Otieno Ila, Raymond Omollo amechange maisha yangu, si kama vile nilikuwa. Na hiyo ndio example ambayo tunafanya. Ndio maana hiyo ndio challenge napatia wakina Mbadi, wakina Opiyo Wandayi. Ni nyinyi mmepewa ministers. Hebu niambie umechange life ya wakina nani na watu wangapi? Mimi ni mmoja ambaye Raymond Omollo amechange life yake. Lazima nishukuru Raymond Omollo, nishukuru William Ruto ambaye alipatia kazi. Na ndio maana kama kuna mtu yeyote anagusa Raymond Omollo, sasa hivyo unagusa live wire. Raymond Omollo Super PS anaongea kidogo na vitu anafanya ni mingi. Amejenga vitu mingi sana, amesaidia watu wengi. Ni mtu ukienda kuongea naye anakusikiza. Dakika kidogo unapata ripoti yako. Lakini sasa mtu kama huyu ukitaka kuja uniambie ati ni mbaya sijui nini, hatutakusikiza. Because our main focus saa hii kabisa ni William Samoei Ruto arudi katika term yake ya pili. And that is the focus ambaye hivyo na wa Dr. PS Raymond Omollo wako naye. Unaona PS hataki mambo ya kingpin, mara sijui nini anaitwa nini, hakuna. Yeye focus yake ni William Ruto arudi kwa term yake ya pili. Na uko na watu wengi wanaleta propaganda, sijui amefanya hii, sijui ni goon, sijui nini. William Ruto ambaye aliweka Raymond Omollo hapa kwa mjinga, alikuwa anajua sababu aliweka hapa. Na sababu yeye nguvu yake iko mingi. Hao wengine especially wale wabunge wengine wanaanza kuhara. Because anajua akisema fulani fulani kwako, unajua wewe umeenda nyumbani. Na katika Luo Nyanza, Raymond Omollo pia ako na power zaidi na ako na nguvu sana. Na yeye atafuata asaidie William Ruto apate kura mingi. Na sasa kulingana na kazi ambayo anafanya inaonekana vizuri na watu wengi wanajua vizuri Raymond Omollo anafanya kazi. Leo tukienda kura secret ballot, hata kama Mlolongo, chukua Raymond Omollo weke hapa, niweke Babu Owino, wache watu wapige secret ballot. Raymond Omollo asubuhi mapema amemwaga watu wote. Let me tell you, hii siasa ya TBM Tialala na kupiga sijui nini, hiyo iliisha na wakati. Saa hii unatuambia umefanya nini? Watoto wameenda shule, umepeleka watu kazi, umesaidia wajane. That's what we need. Lakini si ati wewe unataka tu uonekane ati wewe uko na maarufu. Wewe maarufu gani uko naye? Huwezi shinda Raila. Baba ndiye alikuwa na maarufu zaidi kifuatilia na William Samoei Ruto. Saa hii yule mtu ako na maarufu sana ni William Samoei Ruto ikifuatwa na Raymond Omollo. Alafu namba 3 ni Oburu Odinga. And that is the truth of the matter. Hata Kenya mzima Raymond, hata Nairobi hapa ukisimama kiti gani anaweza pata? Anakosa kupata. Anapata any seat anataka. Akitaka gavana asubuhi mapema. Yeyote. Because watu wanampenda kulingana na kazi yake. Na hapo unaona wengine wanasimama wanakaa pale kikundi hapo, huyu mtu sijui atolewe sijui nini. And ashia watu wetu wa kutoka Homa Bay. Unaweza kuwa na nguvu gani ama nini, uko na hasira gani na PS unaandikia president barua atatoe Raymond Omollo kwa kazi. Na wewe mwenyewe kazi ambayo unafanya hujaisaidia hata mtu, watu wanalia. Mpaka mende ako kwako wanalia. But Raymond Omollo amesibisha kila mtu. Na watu karibu na Omollo, angalia life yao. Huyu ndio Mjaluo ambaye anakaa kama mzungu. Hakai kama Mjaluo. Na amesaidia Wajaluo wengi sana. Mimi nilikuwa mmoja yao. And I'm very much proud kusema ya kwamba William Ruto ulifanya vizuri kuwapatia Raymond Omollo Katika hizi ministries zote, hata tupatie CS Mbadi, watu they don't feel Mbadi, I can tell you. They don't feel Mbadi anymore. They don't feel Opiyo Wandayi. They don't feel that one, the truth of the matter. They feel Raymond Omollo. If today Raymond Omollo can have a meeting in Safari Park, Opiyo Wandayi call a meeting in Serena, whoever, ama Nairobi Club, wa majority wataenda Safari Park, Safari Club ya Raymond Omollo, because wanajua nguvu yake na upendo yake. If today Babu Owino call public barasa at Nyayo Stadium, Raymond Omollo ame call public barasa at Kasarani Stadium, na Babu ameita yake Nyayo Stadium, ile Omollo itajaa kama kitu kingine, because watu wanapenda huyu jamaa, na huyu jamaa akona utu, huyu jamaa amesaidia watu. Ukiangalia actually very simple man, hata huwezi jua ni PS, very simple man. Na hiyo docket ameshika, hata huwezi jua ni yeye, a very simple man, na hana mambo mingi. And that is why tunasema mtu yote ambaye anagusa Raymond Omollo, my friend, you are being warned. Hapo sasa unashika live wire, utakupata mundu kwa mundu. Huyu ndio PS wetu, huyu ndio mtu wetu, huyu ndio sasa ni hope yetu ambayo tumebaki naye baada ya Raila Amolo Odinga. That's the way of the hope we have. Tunabaki tu na Raymond, Super Raymond Omollo. Huyu tu baada ya rais kumaliza kazi, sasa yeye ndio tuko naye. And our focus today, tutaki kujua kingpin ni nani, tutaki kujua nani yako na nguvu zaidi ya nani, but our focus today tuna make sure William Samoei Ruto amerudi katika term yake ya pili. Mimi pia naenda kusimama pale Osukwal Ward. Nahakikishia hiyo kiti mimi naleta kupitia ODM, kupitia broad based government, na pia na make sure William Ruto amerudi katika term yake ya pili. Na William Ruto amejali masilahi ya watu. Juzi tu amefanya empowerment. Vijana walipata vitu sana kutoka ile yangu Mathare. Alipatia vijana pikipiki, alipatia vijana car wash, alipatia vijana vitu mingi sana. Vijana walitoka na vitu mingi, boda boda walitoka na vitu mingi sana. Na hata saa hii vijana bado wanajivunia mpaka leo. Vitu za kufanya welding, welding machines. Alifanya kila kitu, tailoring, catering, amesaidia wamama, warembo, kila mtu. William Ruto juzi tu alipeana. Na juzi tu watu wakapata nini? Watu wakapata pesa. Na akatupatia vijana pesa hapa tu ya kufanya biashara. Sasa mtu akupatie 50,000. That's a lot of money. Na sasa hiyo 50,000 kwa vijana juzi kila wards walikuwa wanapeana 70. Na ukiangalia hiyo ni pesa mzuri sana kununua vijana. Hizo pesa zilikuwa na wakati ya Ruto ndio tumeona, kumbe wakati ile ingine zilikuwa zinafichwa tu na wengine walikuwa nakula. So William Ruto amefanya mengi na bado anazidi kusaidia. And that is why you are saying tunarudi, tuna sisi wenyewe tuna make sure William Samoei Ruto amerudi kwa term yake ya pili. Na sana sana jamii yetu wa ODM. William Ruto alisupport Raila Amolo Odinga 2007 bila vikwazo, bila kuweka mtego, bila kufanya nini. Lakini kwa nini saa hii tunataka kuwekea vikwazo? William Ruto alifanya Raila Amolo Odinga apate prime minister. Tangu apatie Raila Amolo Odinga prime minister mpaka saa hii hapo tuliona matunda. Sasa ni kwa nini tunaweza wekea condition? Huyu Gachagua ambaye anaongea mambo mingi juu Raila alikuwa ni sasa hii nasema Raila ni mzuri. Bwana Gachagua, we are not fools. You cannot fool us. Tunajua ya kwamba wewe nia yako unataka Wajaluo watoke kwa serikali, ndio sasa urudishe watu wako, jamaa wako aende kwa serikali. We cannot agree on that. Wakati hiyo hatutabeba mawe tena. Tumechoka na mawe, kubeba mawe hapa. Barabara kuenda na mawe kila saa, hiyo tulisema tumekataa. And hatutakubali tena tutumie vijana wetu kushika mawe, kufanya maandamano, kufanya that one we cannot agree and we cannot accept. Take it from me, take it to the bank. We are not ready to go for demonstration again.
Na hiyo demonstration tulifanya ile ya mwisho baba akiwa hai, hiyo ndio ya mwisho. Na wakati huu sisi tunafuata William Samoei Ruto. Na huyu ndio mtu wetu. Na huyo ndiye atakaye hand over president kutoka Luo Nyanza. Na ndio maana watu wetu wa Luo Nyanza muangalie kimakini. Wakati Moi alikuwa analeta Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta alikuwa mdogo sana. Akaleta pole pole, pole pole, pole pole, Uhuru Kenyatta akakuwa president. President wetu unaona ameshikilia Super Raymond Omollo. Dr. Super Raymond Omollo, Super PS Raymond Omollo. President ameleta hivi vizuri. Naona anapatia nafasi kidogo, anaendelea tu kidogo kidogo. Tunaangalia 2032. Huyo ndio mtu tunataka rais wetu atuachie katika kiti, akiwa kwa kiti. And the first time, hiyo ndio Canaan tulikuwa tunangojea. Mimi naona rais sio mjinga. Rais anaona mbele. Na ndio maana mimi nasema leo nikiona kama mtu anapiga, kama kuna bunduki ni leo inashika inaenda kupiga Raymond Omollo akufe, fadhali hiyo bunduki nipige mimi nikufe before Raymond Omollo. Because zile vitu amefanya ni mengi na bado atarudi kusaidia watu wengi kuliko mimi. Era fadhali mimi hiyo bunduki nigonge na nikufe na Raymond Omollo ikuwe hai. The guy has done for me a lot. Na amefanyia watu wengi mengi, na amesaidia watu wengi. Shule amejenga shule mingi sana. Na amepea support kila eneo ya kila kona ya Kenya. Mtu kama huyo hatuwezi cheza naye. Huyo ndio mtu wetu. Na ndio maana sisi tumeshikilia yeye. Kama iko burukenge ingine bado anaongea mbaya kuhusu Raymond Omollo, my friend, utatupata. Super Raymond Omollo, hutaki mtu yote anagusa jina yake mbaya. Jamaa amefanya kazi. Tuache wivu, my friend. Ha? Kijaluo inasema wiwadu koloi oloi. Hiyo ni Mjaluo. Nasema wiwadu koloi oloi. Eh? Kama mwenzako amekuzidi na amepata mali vizuri na ako na strength vizuri amekushinda, kubali tu. Kubali kushindwa sio ushindaji, si mbaya. Sema tu umeshindwa. Na Raymond Omollo ni mtu wetu, sisi tunampenda sana. Na rais akae kijua kura mingi atapata Nyanza na Nairobi, na kwa sababu ya Raymond Omollo. Na rais, vile ulitetea watu wako ile siku ulinifurahisha sana. Hakuna mtu anatoa kazi. Wengine wanakupea pressure, toa fulani. Hiyo hao watu wanakudanganya. Na mimi pia naona rais, wewe ni mjanja sana. Hakuna mtu anakufanyia kazi katika idara hii. Watu wawili wanakufanyia kazi sahihi. Super Raymond Omollo mtu wa kwanza na Murkomen kama CS, watu wa pili. Hao ndio unaona vita wanapiga sana because hao ndio wamekushikilia rais. Usikubali mtu akudanganye atutoe Raymond Omollo ama utoe CS Murkomen. Hao ndio wanafanya kazi. Hao wengine unaona jina yao wataju, hakuna kitu wanafanya. Wengine wako tu hapo tu, hata ile afadhali utoe uniweke rais. Wengine wanafanya bure, afadhali uniweke. Hata hujui kama ni minister, hujui kama ni PS, yeye mwenyewe hajijui, ako tu hapo. Hata hakuna kitu anafanya, auze sera zako, hakuna kitu hakuna, ako tu hapo. Ukisha kuwa appointed na rais, those are political seats. Rais, weka watu wa siasa wote. Hata mimi weka mimi mahali hapo. Sababu wanafanya bure. Saa hii mbaya. Saa imeisha. Saa imeisha. Saa imeisha. Sisi kama broad-based government saa imeisha. Hakuna saa hii kubembeleza mtu. Huko na watu very, very capable. Sisi mtu kama mimi, mtu kama Gaucho. Sisi we are very capable. Walai. Hao ni very capable kwa government yako ukiwa hapo. Tupatie kiti mahali tukae. Sisi tuchapiwe siasa, uone siasa ile iko. Hao wengine wanacheza. Umepatia mtu minister bado anasema vitu zake. Eh? Anaongea anatembea na bandera, anaongea vitu zake. Tupatie hiyo bandera uone vile tunakuchapia kazi. Na utafurahi rais. Because hii hakuna kitu. Mnangoja. Saa imeisha rais. Na sisi tuko nyuma yako. Na ndio maana sasa wewe utupange. Nairobi tayari ushatupangia senator. Tupangie governor. Kama tunaenda na Sakaja tuambie mapema. Tupange tujue tunaenda na Sakaja. Pale unatuambia ni hivyo. Hatuwezi enda hivi kombo. Sisi tunafuata wewe kwa sababu baba aliwacha sisi kwa mkono yako, rais wetu. Na ndio maana unaona Raymond Omollo sasa nimebaki kama baba yetu.
Na tukiona Raymond Omollo tumekuona rais. Manake yeye ukifika kwa Raymond Omollo hivi, basi hata kama nyumba yako ilikuwa na leak, hiyo sasa umemaliza. Hata kama ulikuwa na njaa, hiyo njaa imeisha. Hata kama sasa yeye ndio baba yetu amebaki. Na tukiona yeye, tumeona wewe rais. So that is why I'm saying, kama kuna mtu ambaye analeta kwa serikali yako, toa. You have our support. Hatutaki mambo mingi. Mtu kama Oparanya, wewe kama hutaki kuwa minister, toka. Si lazima utoke hapo na bandera ongea vitu zako. Vijana wako wengi hapa. Mimi niko hapa na Gaucho na Lai. Eh? Na tutachukua. Eh? Rais akutupatia tunachukua. Na unachapia kazi. Unaweza sema aje ati Sifuna amezida tangu Sifuna ni nani? Sifuna si rais ananiwachia hata mimi. Sifuna sasa ni nani? Sifuna ni nani for the first place? Ni nani? So waje wewe ukitaka kuenda wenda. Wacha kujifanya ati oh ni nini sijui nini, ati ground inakuwa ngumu, sijui rais, si rais, sijui rais amekupatia nguvu yote, amekupea bandera, amekupea pesa. Wewe ndio minister for cooperative. Kwa nini huwezi leta wamama, umwambie wamama shikeni hiyo 20,000 20? Yule mtu anauza nyanya pea 20,000. Yule mtu anauza kitunguu pea elfu tofauti ama 20 hapo. Ha? Na hapo utakuwa umesaidia. Badala uende kwa mama waambie mama tengeni vikundi, pesa ndio hii, mimi ndio mwenye pesa. Bado unaenda kwa nini una complain ati Sifuna amekushinda nini? Kwenda huko kabisa. Sisi tutaki michezo sasa hii. Sisi ni vijana wa William Samoei Ruto na vijana wa Raymond Omollo. Sisi tutaki michezo. Ukileta mchezo kwa kazi, toka. And we have our support, Mheshimiwa Rais. So sisi mchapakazi mzuri tunajua ni watu wawili katika hiyo idara yako ya ministry. Tumesema CS Murkomen na PS Raymond Omollo. Hao ndio wanafanya kazi. Hata ukiangalia siku mbili tatu wewe isha bila kulia Murkomen, Raymond. Murkomen, Raymond. Murkomen, Raymond. Sasa hao ndio kufanya kazi, hao ndio kuchapa kazi. Lakini sasa wengine hao wanalala. Wachana nao. Sababu hii kazi sasa hiyo ukipewa lazima ufanye kazi. Opiyo Wandayi, saa imeisha. My friend, enda weke stima kwetu. Kwetu hakuna stima. Mimi hata mbali natoka hakuna stima. Juzi niliply stima nikapatia 1.2 million. Ndio niwekewe stima kwangu. How? 1.2 million ya nini? Sasa hiyo 1.2 million mimi nikitafuta 1 nikitoa wapi? So Opiyo Wandayi, there is no way utakuja launch vitu zako udanganya watu alafu wewe unatoka hapo bila kuenda kufanya supervision ya kwamba ujue ya kwamba hizo stima ziko. We cannot agree on that. Na juzi Mheshimiwa Rais amekuambia tumia akili. Eh? Tigiwi. Opiyo Wandayi, tigiwi. Mbadi, hii barabara hii tigiwi. Sasa hiyo tigiwi ni maanisha nini? Use your head. So mimi nawaambia ya kwamba Mheshimiwa Rais, ile kiti tuna feel mbele ya Mungu katika Luo Nyanza ulitupatia, tuna feel ya kwamba tuko naye ni ya PS Raymond Omollo peke yake. Hao wengine bure, kuna kitu. Hakuna kitu wanasaidia sisi. Hakuna, mimi nakwambia, take opinions Wajaluo mmoja atakwambia. Only PS Raymond Omollo ndio support tunapata kwake. Na tukiona yeye tukifika kwake tumefikia kwa rais. Hakuna mtu mwingine. Kupata tu, yeye is very accessible. Simu anasika, kuongea anaongea na wewe, hata SMS kumtuma anajibu. Mtu kama huyu nini tunatafuta? Na tukifika yeye kwake tunajua tumeona rais. So mtu kama huyu anakusaidia. Na watu wengi sana, kura utapata 3.5 million kutoka Luo Nyanza because of Raymond Omollo. Si hao wengine wameweka sijui nini, wanakuwekea condition, kesho kutwa wanasema rais usipofanya hii hatuko na wewe, sijui rais sijui no. Sisi hakuna conditions zozote ambazo tutakupatia rais. Sisi tuko nyuma yako. Tutafanya kazi pamoja, tuna make sure tunarudi term yako ya pili. Na wewe ukiingia rais, kwa sababu saa hii mimi unajua tumetoka na wewe mbali. Pale popote huko rais, ukisaingia, mimi nataka juzi, nimeshukuru kwa sababu umesikia kilio chetu na vile niliongea na wewe kupitia runinga, nikaomba wewe tuletee stima Hospital Ward. Saa hii stima iko kwangu, inaendelea kufanyika vizuri, REREC inafanya kazi vizuri, na mimi nakushukuru rais. Na hii imepitia kwako, napitia kwa Raymond, Super Raymond Omollo. Tuliongea na yeye akafika report na saa hii stima inaendelea. Tukalia mambo ya classes, saa hii unajenga classes kupitia kwako na through Raymond Omollo. Tukaangalia mambo ya housing, wa nyumba iko mingi iko bias pale, ukiangalia watu wanakaa tu kwa debe, kupitia Raymond Omollo kwako message ndio hiyo, sasa hii manyumba zinajengwa. So vitu mingi tutapata huko. Na rais ukipata kiti, kumbuka salamu.
Ukirudi kwa hii term yako ya pili, because unarudi term ya pili, kumbuka slums. Na slum pia round for the first time CS itoke hapo ama PS. Hiyo ndio kitu tunavunia. So Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako, usikuwa na wasiwasi. Hakuna rais mzuri kuliko Mziru unaweza kuliko William Samoei Ruto. Sijaiona rais mzuri kama wewe. Mtu anaweza interact na kila mtu very free jogo. Hapana. Rais, tuko na wewe, tuko nyuma yako, usikuwa na wasiwasi. Lazima pia tuheshimu rais. Mtu ambaye anaongea mbaya kuhusu rais, ukwe ya kwamba jua ya kwamba rais ni wetu, wewe heshimu rais, wacha kuongea tu kwa sababu tuko na freedom of speech. Hiyo mambo ya freedom of speech hiyo tutaki kujua. Rais wetu lazima isimike. Rais apewe nguvu, rais wetu yeye ndio wetu. Kuna mwingine. Hayo mimi nasema ni asante, na rais tunakaribisha wewe kuja Mathare, utembee tena uone vile iko, na kupitia pia kukuja na Raymond Omollo Super PS, ni mtu wetu, tuko na yeye, tunampea support na support mingi utapata kupitia Raymond Omollo. Hiyo kiti yako ya pili utapata rahisi sana. Asante sana, Mungu abariki.